Fullshangwe TV, habari zaidi.
Sasa maamuzi yangu katika hili, na siwezi sasa kuwa nakuja hapa kulalamika kila siku. Maamuzi yangu ni kama ifuatavyo. Moja, wizara ifanye tathmini ya kujua uwezo wa watendaji wa mradi wa Siofish waliopo katika kitengo cha utekelezaji wa mradi SPIU, yaani nadhani ni Siofish Project Implementation Unit, na kuchukua hatua stahiki, kwa sababu huwezi ukawa na watendaji wote hawa, mambo yote yanaenda ovyo kwa kiwango hiki, alafu bado wakaendelea kuwepo kwenye eneo husika, alafu bado hatua hazichukuliwi dhidi yao. Lakini la pili, katibu mkuu wa uvuvi atengue uteuzi wa project manager Bi Flora C. Ruhanga kuanzia sasa, na kesho awepo project manager mwingine wa kusimamia mradi huu. Tatu, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kwa maana ya katibu mkuu pia na watendaji na mkurugenzi hapa, naagiza maelekezo yangu yote haya niliyoyatoa yasimamiwe kikamilifu na kuelekezwa kwa kila mmoja ambaye anayehusika. Lakini pia yuko hapa mhandisi Gabriel Muligo Wilhelm ambaye naye ni mhusika mkubwa sana. Taarifa zake zitakamilishwa na hatua itachukuliwa dhidi yake, kwa sababu hauwezi ukawa na miradi inatekelezwa kwa viwango hivi, kwa ubabaishaji wa namna hii, wakati unaye mhandisi ambaye kwa taaluma yake na kwa nafasi yake kazi yake ni kuhakikisha kwamba anai advise wizara kuhakikisha kwamba miradi yake inatekeleza kikamilifu. Lakini watumishi wote, kuwachukulia hatua watumishi wote waliohusishwa na ukiukwaji wa sheria, kanuni na taratibu, aidha mamlaka ya PPRA pamoja na TAKUKURU sihusishwe katika ukamilishaji wa zoezi hili. Watumishi wengi wamezungumzwa katika hatua mbalimbali za manunuzi, huyu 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 ni wengi. Sasa hao wote kila mmoja alivyohusika aweze kuchukuliwa hatua kwa jinsi alivyohusika, kuanzia hiyo bodi ya manunuzi, mhandisi na watu wengine. Kwa kila mmoja alivyohusika aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi, ikiwepo sheria ya manunuzi sheria ya manunuzi ya mwaka 2011 pamoja na kanuni zake za mwaka wa 2013 za manunuzi za nchi. Lakini pia mradi huu kufanya tathmini ya ujenzi. Katika haya mambo ya kumalizia haya, lazima tufanye tathmini, tuone mambo ambayo yanayotakiwa kuondoshwa, ambayo sio ya lazima, ambayo kwa mfano fence hii na huku makao makuu huku hakuna sababu ya kutofautisha na fence, sababu hii ni taasisi moja. Kwa hiyo obvious ule ukuta wa hapa hatutauhitaji zaidi ya kufanya ukarabati maeneo mengine. Kwa hiyo kazi muhimu zioainishwe ambazo ni za muhimu zinazotakiwa kufanyika katika mradi huu, na zile ambazo sio za muhimu ziweze kuondolewa. Na hili nilisema siku ile na sasa nalisema tena. Na tathmini ya nani hizi zote nizipate kesho, kwa sababu mlishazifanya au mnazo, basi unikabidhi. Mnikabidhi maeneo yote ambayo tunaweza kuyaondoa kwenye huu mradi, fedha hizo tukaziokoa, tukaenda kutengeneza kazi nyingine. Kwa mfano hapo makao makuu ya TAFIRI pale, miundombinu mingi imechakaa, mapaa mengine yanavuja pale. Sasa haiwezekani fedha zingine hapa zilikuwa zinajengewa ukuta tu kwenye eneo ambalo wala halihitajiki. Kwa hiyo zile kazi zote ambazo sio za muhimu tunaziepukwe na fedha hizo ziokolewe ziweze kutekeleza miradi mingine ya kuweza kuisaidia taasisi hii ya TAFIRI ili iweze kufanya kazi zake nzuri sana ya kufanya utafiti katika nchi yetu na kuleta tija zaidi katika uzalishaji, hasa katika hili eneo la ukuzaji viumbe maji pamoja na uvuvi wenyewe kwa ujumla. Kwa hiyo haya maeneo lazima yaepukwe, na katika kuyaepuka hayo maeneo tutaokoa zile shilingi milioni 500 tulishaziokoa, tutaokoa na fedha zingine nyingi. Tutaokoa na fedha zingine nyingi katika mradi huu, ambapo kwa jumla ya zote tutakuwa tumeokoa. Kwa mfano tumesema katika ile awamu ya katika ile eneo la kwanza la fedha ambazo imezidishwa na consultant ni milioni 654,948 na 948, milioni 654. Huyu mshauri elekezi Yaani mkataba wa mshauri elekezi ulikuwa umezidishwa katika utaratibu wa kawaida zaidi ya shilingi milioni 654,948,009 ndio zilizokuwa zimezidishwa. Lakini kwa mkandarasi kuna milioni 500 ambazo tayari hizo tuna uhakika nazo zitapungua. Tayari utakuwa na bilioni 1.1 zitakazokuwa zimeokolewa. Lakini katika maeneo mengine pia tunajua kwamba katika sasa hivi katika huu mtizamo tunaoenda nao bado hizi fedha zitapungua zaidi ya milioni 500 kutoka kwa contractor. Kwa hiyo tutaenda huko mpaka karibia kwenye 1.5 bilioni zitaokolewa katika huu mradi na zitaweza kufanya kazi zingine zitaweza kufanya kazi nyingine katika taasisi, lakini zitaweza kufanya kazi nyingine kwa niaba ya nchi na kuweza kuleta matokeo makubwa zaidi.